Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amepinga misimamo ya kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga katika siasa za Kenya. Kalonzo anasema atawania urais 2027. Kalonzo amependekeza kiongozi wa Azimio kung'atuka baada ya majaribio 5 ya urais kufeli. Kwa hakika, Kalonzo anasema aliamua kumuunga mkono Raila, naibu wake Martha Karua katika uchaguzi wa urais wa Agosti, akikumbuka kwamba watamrejesha kwenye uchaguzi mkuu wa 2027. Kalonzo alizungumza wakati wa ziara yake katika kaunti ya Kitui. Pia aliwataka wenyeji kujiandaa kwa maandamano. Mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi alikashifu Kenya Kwanza kwa kupunguza gharama ya maisha. Je, Raila atamwachia Joho mshirika wake wa karibu Kalonzo Musyoka kwa kinyang'anyiro cha urais 2027? Hivi majuzi Bwana Odinga alisema ni mapema mno kwake kustaafu siasa, lakini akaahidi kumkabidhi mtu wakati mwafaka utakapofika. Raila aliwania urais kwa majaribio 5 mfululizo bila kufaulu. Ya mwisho ilikuwa katika kura ya maoni ya 2022 ambapo alishindwa na Rais William Ruto. Mshirika wake Kalonzo, ambaye amemuunga mkono kwa muda mrefu, anapendekeza kwamba sasa ni wakati wa Raila kumkabidhi vita na kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hata hivyo, jambo la kufurahisha ni kwamba Raila hatakubali kirahisi kupoteza urais kwa inchi moja. Hii hapa ni chapisho la The Star mtandaoni. Kalonzo explained that he backed Raila Odinga during last year's general elections so that he would prepare for his candidature in 2027. "I opted to back the duo so that in 2027 Raila and Martha would support me too," he said. Mwingi Central MP Gideon Mulyungi slammed the Kenya Kwanza government, stating they misled Kenyans that the price of maize flour had gone down. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.